Nyingine, naomba niwakumbushe ndugu zangu wa Tanzania, na nimekuwa nasema siku hadi siku kwamba kuweni makini na Tundu Lissu. Amekwisha ingia mkataba wa kuleta vurugu kwenye nchi yetu. Nimefuatilia ziara yake mkoa wa Mara. Wagombea wote wa urais wanayo ratiba kutoka Tume ya Uchaguzi, halikadhalika wabunge, halikadhalika wawakilishi, halikadhalika madiwani. Wanayo ratiba na ni maeneo ambayo yameelekezwa na tume kwa mujibu wa sheria za uchaguzi. Tundu Lissu anakwenda kuvamia maeneo kana kwamba yeye yuko juu ya sheria, yeye hawezi kufanya chochote, yeye ndiyo anaweza kufanya jambo lolote katika nchi yetu. Huyu mtu wa Tanzania mwangalieni, mchunguzeni na mtafakari, ana ajenda gani na nchi hii? Ana siri gani na nchi hii? Anafikia kipindi cha kuwagomea polisi, anafikia kipindi cha kuwadharau polisi. Polisi ndilo jeshi ambalo limepewa mamlaka kulinda raia na mali zake na usalama wa raia na mali zao. Tundu Lissu anakwenda kufanya kana kwamba jeshi la polisi halipo kisheria. Polisi wanakuelekeza leo hapa, wewe hauna mkutano, wewe unalazimisha ukafanye mkutano kwa sababu kwamba kuna mabwana zake, kuna baba zake, kuna kaka zake wako Ulaya wanamtazama. Ni mpumbavu sana, ni mjinga sana huyu mgombea wa Chadema huyu. Kama watu mnaogopa kumwambia, sisi tunamwambia ni mpuuzi sana. Lazima afuate sheria za nchi, sheria za uchaguzi na sheria za vyombo vya dola ambalo ni jeshi la polisi. Hatuwezi kuacha kumsema huyu. Ana ajenda gani huyu? Alafu wameshapanga watu wao na John Heche pale, kwa sababu anajua watu wa Mara ndio wakorofi, wengine wanawatoa Kenya kwa magari wanaingizwa pale Mara kwa ajili ya kuja kufanya vurugu. Haya ni mambo ya ajabu sana, na nimesikitika kwamba jeshi la polisi lilitumia busara kubwa sana, lakini na yeye alikuwa mjanja, alikimbilia kwenye gari haraka sana baada ya kuhakikisha kwamba amefanikisha vurugu zile na tayari ameshatuma picha zile Ulaya kwa hao mabwana zake wanaomtuma, alikimbilia kwenye gari. Na mimi nashauri kama Mtanzania wa kawaida, kama mwanaharakati, polisi kuweni wakali, kuweni wakali, msimuonee mtu huruma. Nchi hii iko mikononi mwenu, amani hii iko mikononi mwenu. Penye kuchukua hatua, chukua hatua bila kuangalia nini kitatokea, nini watu watasema, nini mataifa yatasema. Nchi ni huru, ni yetu, hatupangiwi na mtu yoyote kwenye uchaguzi huu. Ni uchaguzi wetu na hatima ya amani yetu iko mikononi mwetu. Tumeshuhudia kijana wa UVCCM wa vyuo vikuu anauliwa Njombe kama mnyama, na tayari madiwani wa Chadema wamekamatwa, wamefanya unyama huo. Angalia Tunduma, mtu kafariki kule, kauliwa kwa sababu ya mambo haya ya kijinga haya. Tundu Lissu ni nani? Yeye ni nani? Kama amekuja kugombea ubunge lazima afuate sheria za nchi, lazima afuate taratibu na sheria za nchi, na hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Hakuna mtu anayeweza kuruhusiwa kuvunja sheria za nchi kisa yeye anagombea urais. Hatuwezi kukubali hata kidogo, hatuwezi kukubali. Angalia Pemba, Maalim Seif na yeye aangaliwe kwa jicho la pekee. Anatoa statement kwamba atagawana mbao na chama tawala, yani kwamba yeye yuko tayari kugawana mbao. Maana definition yake ni nini? Maana yake ameshajipanga kuleta vurugu visiwani Zanzibar, na ni maelekezo ya watu wao na ajenda yao. Naomba niwatahadharishe Watanzania, ajenda ya Maalim Seif na Zitto Kabwe, wanataka serikali ya mseto kwenye kule serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, kwamba wafanye vurugu, watu wauawe, waingizwe kwenye serikali ya mseto. Kwa upande wa bara, Tundu Lissu ameelekezwa na watu wake wa nje kwamba lazima mauaji yatokee. Yakishatokea mauaji, basi tunaunda serikali ya mseto. Wanataka kutoa roho za Watanzania ili wapate uongozi kwenye serikali ya Tanzania.
Wanataka kutoa roho za Watanzania ili wapate uongozi kwenye serikali ya mseto ya Tanzania. Nasema kama mwanaharakati huru, nisiyetumwa na kiongozi yoyote, nisiyetumwa na mwanasiasa yoyote, nisiyetumwa na chama chochote. Niko hapa kulinda maslahi ya nchi yetu, Tanzania first. Tanzania kwanza. Hakuna mtu muhimu kuliko Tanzania. Tundu Lissu sio muhimu kuliko Tanzania. Maalim Seif sio muhimu kuliko Tanzania. Muhimu ni Watanzania, muhimu ni rasilimali za Tanzania, muhimu ni taifa la Tanzania. Hakuna mtu aliye juu ya sheria. Hauwezi kuhamasisha vijana waingie barabarani nje ya taratibu za tume ya uchaguzi. Unalazimisha uongee na watu wakati tume ya uchaguzi haina ratiba, wakati jeshi la polisi halina ratiba yako. Ni ujinga, ni upuuzi, ni uzandiki, ni upotoshaji. Na lazima Watanzania wote mnaopenda amani ya nchi yenu iendelee, pazeni sauti kukemea haya wanayoyafanya kina Tundu Lissu na Maalim Seif. Pazeni sauti, nchi hii ni yetu. Hakuna mtu atakayekuja kuifanya Tanzania iendelee kuwa moja. Tunahitaji kuona watoto wetu waendelee kwenda shule wakiwa na amani, wajawazito wajifungue salama wakiwa na amani, wagonjwa watibiwe vizuri wakiwa na amani, polisi wafanye kazi zao vizuri wakiwa na amani, na vyombo vyote vya ulinzi na usalama vifanye kazi yao vikiwa na amani. Tundu Lissu, Maalim Seif, fuateni sheria za nchi, fuateni sheria na taratibu za tume, fuateni sheria na kanuni na za uchaguzi wa msajili wa vyama vya siasa. Hakuna aliye juu ya sheria, hakuna. Watanzania wote tuna wajibu wa kufuata sheria. Kama wewe Tundu Lissu unataka kuheshimiwa, fuata sheria, usivunje sheria. Hatuna ubaya na wewe, hatuna ugomvi na wewe. Fuata sheria, fuata sheria, fuata sheria. Tundu Lissu, fuata sheria. Sheria zimetungwa na Bunge na wewe ulikuwa sehemu ya kutunga hizo sheria ndani ya Bunge. Kwa nini hutaki kufuata sheria zilizotungwa na Bunge na wewe kuwa sehemu yao? Sasa hapa ujawa rais, unaanza kugombanisha watu. Ukiwa rais, sio kwa kundi la watu tu wewe. Acha kuhamasisha vurugu. Na nyinyi watu wa Mara wenzangu, msitumiwe. Kwa nini watu wa Mara sisi ndo tunafanywa nani? Kwa nini tunaweka kafara sisi? Kila kitu watu wakitaka kufanya vurugu wanaita vijana wa Mara. Why? Vijana wa Mara na wazazi wa Mara, kweni makini. Acheni kuruhusu vijana wenu kufanya vurugu. Amani iliyoko hapo Tarime na Nyamongo na Rorya ni amani ambayo ni kutokana na sheria na taratibu za kuheshimu vyombo vya dola. Mnataka muwe na nchi yenu nyinyi watu wa Mara? Mnataka muwe na taifa lenu nyinyi watu wa Tarime? Mnataka muwe na nchi yenu watu wa Rorya? Acheni bwana. Mara ni eneo na ardhi ya Tanzania. Mna wajibu wa kuheshimu kanuni, sheria na taratibu za nchi yetu. Hakuna aliye juu ya sheria. Nyinyi watu wa Mara, nyinyi watu wa Tarime, nyinyi watu wa Rorya, nyinyi watu wa Mugumu, nyinyi watu wa Serengeti, nyinyi watu wa Bunda, hakuna aliye juu ya sheria. Hakuna. Heshimuni sheria, heshimuni sheria na nyinyi mtaheshimiwa. Kwa nini mvunje sheria? Nimemwona dada mmoja anaongea kwa jaziba, kapewa hela sijui yule na yule, sidhani kama ni Mtanzania yule. Yule ni Mkenya. Inawezekana kuna wageni wako Tarime hapo wanatumiwa na Heche kuleta vurugu. Na mimi nalishauri jeshi la polisi kwa nia njema sana, msije mkaona huruma kwa raia yoyote anayevunja sheria, whether anatoka Mara, whether anatoka Butiama alikozaliwa baba wa taifa. Kama anavunja sheria, chukua hatua. Chukua hatua kwa mtu yoyote, whether anatoka Tarime, whether anatoka Rorya, whether anatoka Bunda, whether anatoka Mwibara, whether anatoka Nachingwea, whether anatoka Dodoma, anatoka popote pale, chukua sheria. Hakuna Mtanzania aliye juu ya sheria. Watanzania wote tunapaswa kufuata sheria. Jambo lile lilikuwa ni baya, mnakwenda kushambulia jeshi la polisi kwa mawe, kwa marungu.
Na bahati mbaya sana mgombea huyu alikwenda pale kwa kulazimisha, wakati hakuwa na ratiba ya kufanya mkutano pale Nyamongo. Narudia tena, Watanzania hatuko tayari kumwaga damu. Watanzania hatuko tayari kufanya vurugu. Watanzania tumejengwa kwa kushauriana, kwa vikao. Watanzania tulipata uhuru bila kumwaga damu. Tundu Lissu hawezi kuja kusababisha Tanzania imwage damu, haitotokea. Haitotokea. Tundu Lissu amezaliwa akakua akaikuta Tanzania ikiwa moja, haikumwaga damu. Baba zake, babu zake, vitukuu vyake, watu wote wamekuwa wamekuta Tanzania ikiwa moja. Hivi viashiria vya watu kuteka watu na kuwaua sio jambo jema. Viashiria vya watu kwenda misikitini na kukata watu mapanga sio jambo jema. Na mimi kama mwanaharakati ninasema kwa sababu yawezekana Mwenyezi Mungu ananitumia kuambia Watanzania, acheni kusapoti mambo ya vurugu kisa uchaguzi. Kiongozi huletwa na Mungu. Kama kuna mtu ameshakula fedha ya wazungu kwa maana ya kwamba watu wauliwe ili mradi aingie kwenye serikali ya mseto, anajidanganya. Mbinu zao zote nchi hii inazijua. Nimesikitishwa sana na ninawaombeni na kuwashauri watu wa Arusha, watu wa Mara, Kigoma ambao tunatumiwa ili kuleta vurugu katika nchi yetu, kuweni makini. Hakuna mtu atakayekubali Tanzania imwage damu, hakuna. Vurugu za pale Nyamongo zilipangwa. Narudia tena, polisi, msimuonee mtu aibu. Amani yetu iko mikononi mwenu. Mnafanya kazi hii kwa mujibu wa sheria. Kulinda amani hii ni kwa mujibu wa sheria. Nyinyi polisi tunawaheshimu, tunawapenda kwa sababu hamlali usingizi. Tundu Lissu anatembea nchi nzima hii bila kuguswa na mtu kwa sababu ya amani iliyopo, na amani yenyewe inatokana na jeshi la polisi. Polisi wetu wana familia, wana wake, wana baba, wana mama, lakini wanakesha kwenye malindo ili sisi wa Tanzania tuwe na amani, tuwe salama, mali zetu ziwe salama. Alafu anatokea mtu mmoja anataka kuwadhalilisha polisi kwa sababu anataka kuwa rais. Nakemea kwa nguvu zote, napinga kwa nguvu zote, na nyinyi wenzangu wote wanaharakati ambao tunaungana kutetea amani ya nchi yetu, tupaze sauti, tuzungumze, tuseme, tusiogope, sababu watoto wetu wanahitaji amani hii iendelee kuwepo leo, jana na hata milele. Nawashukuruni sana. Asalamu alaikum. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Naelekea Mbeya na watu wa Mbeya mnipo.